Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi mwaka 2023 kwa kuweza kutoa ngoma kadhaa ambazo zimefanya vizuri na nyingine ambazo hazijafanya vizuri, lakini baadhi ya comments za watu ambao wanajua masuala ya muziki wameweza kucomment kwamba Nandy amekuwa na wakati mgumu sana kutokana na kuanzisha familia, kuolewa na vitu vingine, so hakuweza kufanya vizuri kwa mwaka 2023, haukuwa mzuri kwake, kama vile ambavyo Zuchu pamoja na Phina wameweza kufanya maajabu yao. Ukimzungumzia msanii kama Phina, msanii kama Lulu Diva, msanii kama Zuchu wameweza kufanya vizuri kwa mwaka 2023 sana tu, kuweza kushika charts mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Nandy imekuwa ni kawaida sana, sio yale maajabu yake ambayo anayafanyaga miaka iliyopita, Manandi Festival manini, kutokana na masuala ya kifamilia na vitu vingine kama hivyo. Kama unakumbuka basi kipindi cha Good Morning katika cha kina Gerard Hando kiliweza kufanya, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka huu, iliweza kutoa analysis hiyo kwa upande wa Nandy kutokana na kuwa na familia pamoja na kuolewa, kuweza kushuka performance yake kwenye masuala ya muziki. Lakini Nandy aliweza kutoa povu kali na mambo yakawa ni mengi sana kwenye mitandao, na Nandy alidiriki hata kuachana WCB kutokana na kumfuatilia. Anasema kwamba wanamfuatilia sana na wanapenda sana kumwangusha, lakini yeye mwenyewe anapambana kivyake, anawapa pesa za interview lakini hawaendi kufanya. So ilikuwa ni mambo mengi, lakini watu hawakuchoka, wameendelea kumwattack Nandy kwenye masuala kama hayo. Wewe unazungumziaje performance yake kwa mwaka 2023? Je, amefanya vizuri ama amefanya kawaida? Kufanya vizuri amefanya, ila sio kwa kiwango ambacho kinatakiwa na wajuzi wa masuala ya muziki na vitu vingine. So hii ni Sponsor Updates. Bye bye.